Info Channel. Subscribe now.
Bana. Aina noma kutoka kwa Nick M anakuambia Megatron, moja kati ya wanadada ambao anafanya vizuri sana, pamoja na ushindani unaokuja kutoka kwa mwenzake Cardi B, lakini anaonyesha umwamba wake. Yeah, nikwambie tu playlist ya DJ Water D itasikika vile vile hapa kama kawaida. Asante sana kwa ambaye umeandika message yako, na ni wakati mzuri sana kuandika maswali yako kumuuliza Mariam Migomba ambaye tuko naye ndani ya mjengo. Baada yangu kumalizika hapa, wewe utakuwa unanisaidia kwa mawili matatu ambayo bila shaka nitakuwa nimeuliza kwa kiasi kikubwa sana. Asante sana Hussein Pamba Kali kwa pamba ambazo nawaka namna hii. Unaweza ukaenda Tegeta, lakini vile vile Tabata ama Kinondoni vile vile ukachagua kiwalo chako fresh, unawaka unapendeza, yani lazima kupendeza. Wanasema umaridadi unaficha umaskini. Inakuwaje maskini? Kwa unapendeza kidogo, mambo mengine unayastiri kwa wale wa kawaida, na watu wote wanavaa, watu wote wenye uwezo mkubwa na wenye uwezo mdogo, kila mtu na saizi yake. Kwa hiyo ni vyema kabisa ukasogea hapo. Karibu sana wewe ambao unatusikiliza na wewe ambao unatutazama, nikwambie unaweza ukaigusa fresh kabisa TBC FM saa 6 mpaka saa 9 kila Jumapili, kwa sababu muda unatofautiana, kwa sababu wewe TBC 1 unaicheki saa 4 usiku ama saa 8 siku ya Jumanne au saa 5:30 Ijumaa, lakini ile mpya mpya huko ni Jumapili saa 4 usiku, na sisi tunaanza nayo mchana TBC FM. Kwa Dar es Salaam ni 90.0, sehemu nyingine labda nikutajie moja, Kibondo ni 98.9. Nyingine tutakuwa tunaelezana mdogo mdogo. Karibu sana mwanadada. Kwanza ni Miriam ama Mariam? Leo nataka nitoe utata mwenyewe na niacha hoi. Miriam ama Mariam?
Jina langu halisi kabisa mi naitwa Mariam.
Mariam.
Mariam, lakini mara nyingi watu washazoea kuniita Miriam. Ehe, kwa hiyo mimi naona kwamba sio jina baya, Miriam, Mariam, naona yote ni mamoja. Kwa hiyo mimi naitikia.
Okay.
Mtu akiniita Miriam, hata mara nyingi kadi zangu za mwaliko zinakuja kwa jina la Miriam.
Miriam.
Zote zinakuja kwa Miriam. Wakati nafanya Kili Music Award wakiandika wanaita Miriam. Wakati nafanya jaji Club la Leo Show walikuwa naitwa Miriam, na vile vile wakati nilipokuwa jaji EATV pia walikuwa wananiita Miriam, na hata wakati napata vile tuzo ya umalikia wa mipasho waliniita Miriam.
Kabla leo.
Kwa hiyo nikaona acha niitikie, lakini jina langu halisi kabisa ambalo nilipewa na marehemu mamangu Halima naitwa Mariam.
Mariam binti Migomba.
Migomba ni jina ambalo la mume wangu.
Aha.
Jina la mume wangu, na ndio maana hata ule Ibrahim Ajibu Migomba yule ni mtoto wa shemeji yangu.
Jibu Migomba. Tutazungumza ya Ibrahim Ajibu Migomba, tuyaweke kwanza pembeni kabisa. Wanasema mwaliko ukija unakuja jina la Miriam, japo wewe ni Mariam.
Miriam, Mariam. Na kuitwa pia naitwa na watu wakiniita wananiita Miriam, lakini jina langu halisi ni Mariam.
Ah. Mariam. Okay. Ambaye mama alikuwa ni Halima.
Aliniita mamangu anaitwa Halima.
Aha.
Na walezi wangu anaitwa Kuruthum, marehemu Kuruthum. Lakini nimelelewa katika familia ya mzee Abdallah Basafari Kekwa Kida. Nikitaja namna hii nafikiri watu wengi wanakuwa wanaelewa.
Watu wataelewa, kwa nini wasielewe? Hapo kwenye Halima umenikumbusha mimi pia mamangu alikuwa anaitwa Halima. Kwa hiyo naona mama kama amefuatana.
Wamefuatana majina, basi heri imekuwa.
Inshallah basi.
Na ndio maana basi si ajabu upendo wetu mimi na wewe unakuwa ni zaidi.
Ni kweli. Basi tumuombee mema mama huko alipo, alazwe pema peponi.
Peponi kabisa.
Inshallah. Sasa maneno yako yamechangia bila shaka kuingia kwenye fani ya utangazaji. Maana una maneno kama chiriku.
Yaani huwezi kuamini, mimi ni mtu mmoja mpole sana. Ukikutana na mimi kama siko sehemu ya kazi, yani ni ngumu kunielewa. Yani unaweza ukaniona kama naringa, ukaniona kama najisikia, lakini ukweli kwamba ninapokaa katika kazi ndo yale maneno yote yanajitokeza Kwenye kazi.
Kwenye kazi. Sisi ambao tunazunguka na wewe tunaliona hilo.
Umeona eh?
Mtazamaji ama msikilizaji atasema hivi ni kweli? Yaani mwenyewe nashangaa sana. Tulikuwa juzi tulikuwa tunataka tunajiandaa, akasema nitakuwepo na Mariam wiki hii. Mtu mmoja akasema Mariam bana, mama yule mtu poa sana. Mtu fresh sana. Sasa hiyo kulinga mtu inakujaje?
Kabisa. Unajua mtu anapokusikia kwenye redio ama anapokuona kwenye TV anabeba uhalisia ule, anauweka katika kichwa chake. Anajua atakapokutana na wewe, na wewe utapeleka ule uhalisia ambao aliokuona. Sasa anakuona uko tofauti, anajiuliza, Mbona mtu mwenyewe anajisikia anaringa, lakini kadiri anavyoweza, kama tumekaa muda mrefu, ndio panapojua kabisa kwamba la, huyu ni hulka yake hii, ambapo akiwa hayupo sehemu ya kazi ndo anakuwa hivi. Lakini maneno haya ndo ambayo pia yamenifanya mimi Mariam leo kupata kazi Shirika la Utangazaji Tanzania.
Sawa sawa. Hapo hapo kwenye Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. Ni muda gani upo TBC?
TBC niko takriban miaka 16. Nimeanza 2003 kama sijakosea. Kwa hiyo nikijumlisha mpaka leo 2019.
Tisa, of course, tisa toa tatu.
Kama miaka 16. Na kipaji changu kiligundulika na marehemu Abisai Steven. Na baada ya hapo Alikuwa mtangazaji.
Ambaye naye alikuwa mtangazaji. Okay.
Na baada ya hapo Othman Idi akaambiwa akamfanyie voice test.
Bosi mwenyewe Othman Idi.
Othman Idi.
Bosi wetu TBC FM.
Mwenyewe Othman Idi.
Okay.
Akaambiwa akanifanyie voice test. Othman Idi akaenda akanifanyia voice test. Wakati huo Shida Masamba alikuwa ameenda kwenye kozi exchange. Alienda, nafikiri alienda Holland. Sasa nikabidi mimi nikamate nafasi yake. Wakati huo takriban miezi mitatu alikuwa hayupo. Nikaanza kutangaza taarabu Radio Tanzania.
Ambapo sasa Shida yeye anatangaza kipindi cha taarabu kwa TBC Taifa, ambacho cha muziki fulani hivi.
Alikuwa anatangaza TBC Taifa.
Okay, usiku mwingi unamsikia Bi Shida.
Shida Masamba alikuwa hayupo. Kwa maana hiyo nikapata hiyo nafasi mimi Mariam, nilipopata ile nafasi ukweli sikuifanyia hajizi.
Yaani kama penalti ya mwisho.
Wanasema hajizi nyumba ya njaa. Lakini mimi nikasema hapana, sihitaji njaa. Na kweli mara yangu ya kwanza kabisa kusikika, simu zikasikika sehemu mbalimbali, hongera, huyu binti ni nani, sauti yake ni nzuri sana, ana matamshi
Mashallah. Na hapo kwenye sauti hapo maana na balaa kweli kweli.
Ana matamshi mazuri sana. Kwa hiyo ile ikanijenga Mariam, lakini kubwa zaidi nilikuwa ni msikivu. Mariam hapo usifanye, na usikivu wangu naweza nikasema kwa miongoni mwa watu walionisaidia watendaji wote wa TBC. Yani hawakujali kwamba mimi napokea. Nakumbuka Christine Choknegela akaniambia, Mariam, hapo hapatamkwi hivi, panatamkwa hivi. Lakini haikutosha, wakati Mama Edda Sanga alirejea tena hapa, akawa ananiita na ananiambia kitu hiki tamka hivi. Lakini Roni Lumisho mara ya mwisho pia marehemu naye akawa anajitahidi kuniambia. Kina Giveness Yaswile kabla hajaelekea tume ya uchaguzi ni miongoni mwa watu walionijenga. Lakini sitakuja kumsahau Eshe Muhidini na Halima Mchuka. Nilikutana nao, walikuwa wanatoka kuandaa current affairs, yale matukio ambayo taifa.
Taifa, ambayo yapo kwa sasa.
Nilikutana nao, mimi nilikuwa naelekea Taifa, wakaniambia, Mariam, kwa nini usiingie kwenye UMC? Sijui umenielewa hapo, kwa nini usiingie kwenye UMC? Nikamwambia nitaingia, lakini ni miongoni mwa watu ambao waliofanikisha kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi maisha yangu mpaka kufika hapa.
Umetaja manguli sana hapa. Wengi sana umepita kwenye manguli sana.
Kwa hiyo kwamba baada ya hapo nikawa naambiwa fanya hiki, fanya vile, fanya hiki, fanya vile. Nakumbuka mara mwisho Magwiza Alex alinifuata studio wakati ni PRT. Akagonga meza akaniambia haitamkwi magharibi, inatamkwa magharibi. Nikawa sasa najiuliza kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. No, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Kwa maana hiyo naweza nikasema kabisa kwamba Radio Tanzania ni ndio ambayo imenijenga Mariam mpaka leo mimi kufika mbali zaidi na kuonana na watu mbalimbali na viongozi mbalimbali.
Sawa sawa sawa. Leo tuko na Mariam Migomba. Ukimuita Miriam yeye ana noma kabisa, amesema ni fresh kwa sababu wengi wamezoea kumtamka kama Miriam, lakini ni Mariam Migomba. Hongera sana kwa umaarufu. Umekuwa maarufu sana hususan katika swala la utangazaji wa vipindi vya taarab.
Ni kweli.
Ni kitu gani kimefanya uwe maarufu pengine hata zaidi ya wengine ama kushindanishwa na wengine?
Ni kuwa msikivu katika kazi na kujali kazi yangu. Kwa sababu nikisema ni msikivu, ningekuwa sio msikivu kila mtu angenipuuza. Kwa sababu mimi niliweza kupikwa na manguri. Kina Abdalla Mlawa ndo aliweza kunipika, na bila kumsahau Dastan Tido Muhando ni miongoni ambao walionipika Mariam. Leo hii nikaweza kupata umaarufu wangu mkubwa na kuweza kujulikana East Africa. Naweza nikasi kwa nini nimesema kwamba nimejulikana East Africa? Kwa sababu TBC ndo ambayo ilinipeleka kwenda Burundi. Leo hii nikaweza kukutana na rais wa Burundi Pierre Nkurunziza. Nikaonana naye hivyo, wazungu wanasema physical, nikapiga naye story kabisa.
Ukapiga naye story face to face. Ulimwambia nini?
Aliniambia nafurahia kazi yako.
Nkurunziza
kabisa. Aliniambia ananiambia nafurahia kazi yako. Ilikuwa wakati huo bado sijapata tuzo ya kuwa mtangazaji bora katika redio
mwenyewe. Nkurunziza ameweka mikono.
Nilienda pale kwa mwaliko wa kazi, lakini nashukuru Mungu nikaweza kuonana. Lakini ni usikivu wangu. Mimi naweza nikasema najivunia usikivu wangu na mimi kwanza namsoma mtu. Namsoma mtu. Mtu anapokuja mbele yangu najua kabisa kwamba huyu anakuja kunijenga katika kazi ama huyu anakuja kunibomoa katika kazi.
Sawa, silaha kubwa ni usikivu. Wewe ambao unasikia usikivu bwana ni kitu Kikubwa sana, kinaweza kikakuvusha vile vile.
kikubwa sana. Sana.
Kwa hiyo tunaweza tukasema bado Mariam ni mtangazaji bora wa taarab mpaka sasa.
Kabisa.
Kweli?
Kabisa. Yaani najivunia sijashuka kinyota kwa sababu sijashuka kinyota. Leo hii nikisimama popote kila mtu ananifurahia. Sijashuka kinyota.
Okay. Vipi sasa, maana wanasema kuna wakali wengine kina Dida, wakina Gea, uogopi wewe?
Hapana. Unajua
na ipi nafasi yako kati ya miamba hiyo niliyokutajia?
Mimi nafasi yangu iko pale pale. Na kusema nafasi yangu iko pale pale, hata leo ukisema tusimame naweza nikajivunia kwa sababu nishawahi kuwa malkia wa mipasho. Baadhi ya watangazaji tuliweza kukutanishwa nao, lakini kuna wengine walijitoa, mimi nikaweza kushika namba 1 na nikaweza kupata tuzo ya umalkia. Lakini pia naweza nikajivunia takriban radio 170 mimi kukamata namba 1 2015, 2014, 2015 ni jambo jema sana, nikaweza kupongezwa. Kwa maana hiyo ninajivunia katika industry niko vizuri.
bado kwamba uko vizuri,
Hata uniambie kitu gani, mimi raha yake siendi kwenye kumbi za starehe. Mimi ukiniletea wimbo na usikiliza mahudhui yake na baada ya hapo wimbo ule naanza kuuchambua. Kwa mfano kama jana nilikuwa naongea na afisa habari wa JWTZ. Akaniambia, Mariam, nataka nilete nyimbo zangu kwako. Nikamwambia nitumie kwanza nisikilize mahudhui. Akaniambia, Mariam, uko vizuri sana. Mwingine asingefanya hiki kitu. Nikamwambia siwezi kufanya program na mtu.
Nani Semunyu ulikuwa?
Okay. Siwezi kufanya program na mtu bila kujua maudhui ya wimbo yakoje.
Sawa, nataka tuzungumzie hapo kwenye taarab. Taarab ni mziki maarufu sana. Lakini kwa kiasi fulani ama kwa kiasi kubwa sana umepotea, umeshuka. Na wataalamu, baadhi ya watu wanasema moja kati ya watu walioshusha mziki wa taarab ni watangazaji wa sasa. Wao wanasemaje?
Mimi nakataa.
Wengi hawajui mambo.
Nikwambie
wengi parampara nyingi lakini mambo hawaelewi.
Ngoja nikwambie kitu.
Wanawazofisha.
Hapana, mimi nakataa. Hebu turejee wakati Muungano na Toti walipokuwa.
Enzi hizo walikuwa ni balaa.
Ni nani ambao waliweza kuwatangaza kama si ni radio? Tuangalie wakati tukiachilia Toti na Muungano wamekuja East African Melody. East African Melody mara ya kwanza kabisa walikuwa hawachezi huku Uswahilini, walikuwa wanacheza Starlight. Wakati huo nikitaja list ya majina ya watu, baadaye ndo watu maombi ya watu wakaenda Magomeni Kondoa. Baada ya kutoka Magomeni Kondoa wakaenda Lango la Jiji. Kutoka Lango la Jiji ndio ikaundwa New Zanzibar. New Zanzibar. Lakini kabla New Zanzibar kulikuwa na Zanzibar Stars, afu ndo wakaunda New Zanzibar. Lakini hao
kuja kwa bendi hizo ambazo zinaonekana labda ni modern zimeweza kuchangia kiasi fulani kushusha,
kukuza. Ngoja nikwambie,
mzigo umeshuka, umekuwa.
Hizo ndo zilikuja kukuza zaidi. East African Melody ilikuja kukuza zaidi.
Sasa hivi mziki wa taarabu uko wapi?
Sasa hivi
ukiacha kipindiko cha wakati Toti nini zinazo.
Sasa hivi mziki wa taarabu sio kwamba hakuna, ila wao wenyewe ambao wanaofanya hizo kazi. Na mara nyingi nadiriki kufanya nao hata mahojiano nikiwa pale TBC1, ni kwamba kila mmoja anajua, unajua tatizo, kila mmoja ukijiona wewe ni bora, ukishatoa wimbo mmoja ukijiona ni bora. Hebu niambie Khalid, leo umeniita mimi kuwa mgeni. Nikafika nikakuuliza nimekwenda on time, ukaniambia mno. Nafikiri nimefika saa 6
Umefika yani dakika kama 20 hivi nyuma.
Bado. Sasa leo unaweza ukamuita kwamba umfanyie naye mahojiano saa 8 akaja saa 11. Au la, unamwambia kabisa naomba tukutane saa 6, akaja saa 7. Hebu niambie wewe mwenyewe bado hujavunjika moyo?
Kwa hiyo ukiacha mbali, sawa, mtangazaji kwa kiasi fulani wewe unatimiza wajibu wako. Ukiacha mbali hivyo, wale ambao wanafanya muziki huo kwa sasa labda nao wanasababisha kuleta madhara.
Ni wao wenyewe.
Wao wa sasa hivi.
Ni wao wa sasa hivi. Ni wao wenyewe.
Hakuna kitu kingine, waangalie wapi walipokosea. Unajua hakuna mwanadamu ambaye aliyekamili. Kwa mfano hata mimi napoona nimekwenda tofauti, ni lazima nikae chini nijiulize kwamba wapi nimekosea na sababu ipi nimekosea. Labda tuchukulie, labda nitolee tu mfano, mimi juzi kulikuwa na event ya DSTV ambapo mimi programu yangu ina run pale Mizani ya Ushambenga.
Mizani ya Ushambenga.
Ehe, kadi imeandikwa saa 12. Huwezi kuamini hiki kitu kimeniumiza sana moyo. Mimi nimechelewa kufika, bosi wangu anaita mimi sijafika. Ni jambo ambalo nalizungumza hapa limeniumiza. Nikasema next time atanikuta mimi pale na natandika mazulia. Umeona? Sasa ukiwa unaguswa, unajua mwanadamu lazima uguswe ili uweze kuliondoa hili.
Mariam, wewe umewapa mpira, umewasukumia wale watendaji wenyewe.
Ni wao wenyewe, sio watangazaji. Mimi sio kwamba nawatetea watangazaji wenzangu, ni wao wenyewe.
Waimbaji wenyewe.
Kwanza wakae chini na wakurugenzi wao kwa ajili ya wajue huu wimbo unapoutoa mahudhui yake, na wimbo je utapokelewa na watu vizuri?
Sawa.
Kwa sababu ngoja nikwambie, usifikiri tu kuingia kununua mashairi na kusimama kuimba na kuingia studio na kuupeleka wimbo. Mahudhui ya wimbo ukoje? Ili msikilizaji aelewe. Watu wamehama.
Na hiyo mnalazimika kupiga nyimbo ambazo zina maudhui ambayo si ya elimu, si ya kiigo, kwa sababu zipo ndizo zilizopo sasa, au mnashindwa kwenda library kutafuta nyimbo?
Hapana, library nyimbo zipo za zamani tena ni nzuri. Kama sasa hivi mimi si ni MC wa Kitchen Party hivi. Ukienda nakwambia niwekee nyimbo za taarabu za zamani, lakini hawataki nyimbo za sasa. Hivi kama wewe ni mwimbaji wa taarabu, kama unaalikwa unakuta kabisa pale hata wimbo wako huusikii, si unatakiwa ukae chini ujiulize wapi unapokosea?
Sawa. Historia inaonyesha kwamba wataalamu wasema mwaka 1814 mziki huu umeingia visiwani Zanzibar, ukapata heshima kubwa sana mpaka sasa.
Sana.
Na kipindi hiko ndio ilikuwa balaa, lakini tena kwa upande wa visiwani huko ndo kuna matatizo makubwa sana. Mziki huu kama ndo umepotea. Niliwahi kusikiliza makala tofauti tofauti, wakongwe kabisa hao, wakina Bi Rukia Ramadhani wanalalamika kwamba mziki umepotea sana, direction umepotea mwelekeo.
Mimi
Wewe unasema watendaji sawa, lakini wapo baadhi vile vile watangazaji vile vile.
ni watendaji.
Kwa sababu wenyewe wanasema hatusikilizi vipindi vya sasa, hatupendi sisi kusikiliza.
Hapana.
Kwanza hawajielewi, yani imekuwa nyinyi ndio mna promote vitu ambavyo sasa hivi si vya maana sana.
Khalid, nikwambie kitu, mimi nakataa. Mimi kwa mfano nilivuka maji kwenda Zanzibar, nikamfanyia interview Zuhura Shabani, nikamfanyia interview Rukia Ramadhani, nikamfanyia interview mwimbaji wa Zanzibar One anaitwa Sada Nasoro, lakini yeye pale anakwenda kuimba tu, lakini yuko katika jeshi lao la huko Zanzibar. Sikiliza mahudhui ya wimbo yanakuhamasisha. Lakini leo hii mtu anaenda kutunga kitu ambacho hakina miguu wala kichwa. Hivi mimi nitaucheza, huyu ataupokea vipi? Mwisho wa siku sitaambiwa nimepewa tu pesa hapo Mariam nacheza wimbo. Lakini wao wenyewe walitakiwa, yani ujikosoe wewe mwenyewe kwamba wapi tunapokosea. Lakini nilijaribu kuongea na anaitwa nani huyu? Wa Segere.
Mkongo Siza.
Siza. Niliongea naye, nakumbuka akaniambia, Mariam, ni kweli mziki wa taarabu umeshuka na tayari tushajua kasoro zetu ziko wapi na matatizo yetu yako wapi. Tumeshaunda kitu ambacho kitakuwa kizuri, nina imani kitakuja kutusaidia kwa baadaye. Hilo ndo alilizungumza.
Sawa, wasanii wa Kongo wananufaika vipi? Hao wakina Siza, watu wameweka legacy zao, wakina Bisabah Mwinchachu, alikuja mzee Mwinchachu hapa akamtaja dada yake, nikasema kumbe dada yake kumbe alikuwa ni mwamba. Legacy zipo kina Darusi, wakina mzee Samatona hao.
Kina marehemu Samatona.
Yani ilikuwa ni hatari, japo wengine ni marehemu wakina sijui Msami wale Dau Haji wapo wakali kabisa. Wananufaika vipi na kazi zao kwa sasa hivi? Kuna misingi gani imewekwa? Kwa sababu ukiacha mbali watangazaji, nanyi ni wadau Mariam, tunakulalamikia taarabu imeisha. Kwa sababu gani unafikiri?
Unazungumzia kunufaika kuchezwa nyimbo zao, unazungumza kunufaika Sasa hilo ni jambo ambalo
Hata faida ya kifedha, hata nyimbo zao zinapotea.
Nyimbo hazipotei. Kwa mfano marehemu Issa Matona wimbo wake hauwezi kupotea. Hauwezi kupotea. Unacheza wimbo kulingana na mahudhui. Kwa mfano mimi naendesha program TBC FM, ATM. Nikiona mahudhui ya kazi yangu inahusiana na wimbo wa taarabu ambao unapeleka ujumbe, mimi nitaucheza.
Sijui umenielewa? Na ndio maana unaambiwa tunga kitu ambacho chenye ujumbe. Usitunge kitu ambacho hakina ujumbe. Mwisho wa siku kile kitu hakiwezi kudumu.
Faida nazo vipi? Wakongo wamekufa maskini kabisa.
Sasa hapo mimi siwezi kuzungumzia huko.
Wanaishi maisha shida kabisa.
Mimi sasa huko siwezi kuzungumzia huko.
Huna mchango wowote Mariam?
Hapana, mimi huko siwezi kuzungumzia kwa sababu wenyewe wahusika. Kwa mfano marehemu Issa Matona alikuwa anafanya kazi JKT. Labda tukirejea marehemu Bi Kidude, yeye mwenyewe ana imani familia yake, kazi zake alikuwa anazitunzaje, alikuwa anaziweka katika haki gani stahiki, na wengine wote. Sasa huko kwangu itakuwa mpaka nianze kuchimbua.
Nikupe mfano mmoja, nakupa mfano mmoja. Wanasema kwamba wimbo ambao umefanyiwa marejeo, yani umerudiwa, wanaita Subarahari Mpenzi.
Subaraheli Mpenzi,
au wakina Nandi na Aslay, ambapo waliutoa kwa wakina wale Haji Duni, wakina Haji Dawa, wakina Msami na mama Mwampombe Hiari.
Aslay na Nandi,
Wenyewe wimbo ule kwanza unaitwa Sabah Lihairi, wa kwanza kabisa, Sabah Lihairi. Hao wameleta Subarahari sasa hivi. Wametoa milioni 5 kumpa yule Mwampombe. Kiasi kama milioni 5 kwa ajili ya kurudia Utafikiri itamtosha?
ule wimbo.
Inatosha?
Sasa unajua ukiitamka milioni 5 waweza kuiona ndogo na waweza kuiona nyingi. Lakini yeye mwenyewe, kwa sababu nina imani makubaliano, maridhiano ni ya kwao wao wenyewe. Angesema milioni 10 si ajabu angempa. Angesema milioni 50 si ajabu angepewa. Unajua wakati mwingine yeye anaangalia, je, milioni 5 kwake ni nyingi ama si nyingi? Uoga wakati mwingine ama hofu wakati mwingine ndio ambayo inaweza kukufanya kuwa maskini.
Siza amesema kuna kitu ametengeneza,
Ya, kuna kitu ambacho ameamua Kinaweza kikasaidia.
nafikiri hiko kitaweza kikasaidia.
Kinaweza kikasaidia kwa jinsi ambavyo nilivyofanya naye mahojiano, kinaweza kikasaidia.
Sasa hivi kumebadilika. Muziki wa zamani ulikuwa wa taarabu ni nyimbo ndefu kidogo, Nyimbo ndefu. Sasa hivi wengine wanasema fupi. Juzi wale Thabiti Abduli alitoa wimbo na dakika kama 3 hivi, Nafikiri ni wimbo fulani mzuri lakini umebadilika.
Ni wa kwake Thabiti ama ni yule binti yake Hawa Thabiti?
Waliimba wote pamoja.
Okay.
Unaona. Hivi hii kubadilika ni kwenda na wakati ama kupoteza sasa asili ile ya nini? Kwa sababu zamani ulikuwa unaweza kuweka muziki mrefu kidogo ukawa, wengine wanasema mambo yabadilike bwana, muziki mrefu bwana ufai biashara bwana, matangazo tutaweka saa ngapi bwana?
Nafikiri
Lakini burudani inakuwaje kwa jamii? Elimu inakuwaje?
Ni kweli. Kwanza kabisa kama unapunguza dakika, unaweka wimbo unakuwa dakika 3. Lazima mahudhui yawe yameshiba. Kama unapunguza unakuwa unaweka dakika 3, ni lazima mahudhui yawe yameshiba, ambapo unapopeleka ujumbe kwa msikilizaji na akaweza kufurahia. Na isitoshe kwa wale wakati huo ilikuwa wimbo dakika 15, kiukweli wengi walikuwa wanalalamika, wanasema taarabu bwana, unaweza ukaenda Kariakoo na ukarejea. Ama kama ni Mwanza mtu akakwambia anaweza akatoka Pansiansi na akafika mpaka Nyamanoro na akafika mpaka Furahisha, mwisho siku akafika mpaka Bugando, wimbo bado uko ule ule. Lakini haya yote ni maoni na wao wakaamua kuyapokea na kuweza kuyafanyia kazi. Lakini unapofanyia kazi, hakikisha shairi lake liwe limeshiba hasa, ndipo ambapo utakapoona mtu atakazi kurudia, anarudia tu mashairi.
Ushawahi kuchukia urefu wa wimbo wa taarabu? Wimbo gani kwanza mrefu zaidi ambao unakumbuka?
Sijui Uso wa Guzo. Kuna wimbo ulikuwa anaenda dakika 18, ameimba Hadija Yusuf, kitu kama hicho. Kuna wimbo umeenda dakika 18. Yaani wewe unalala unaamka.
Upo dakika 18, 50 wa Issa Matona ulisemekana 22 wa Kimasomaso.
Kwa hiyo hivyo.
Dakika 22 of course. Unalala unaamka. Lakini jumbe si nzuri.
Yani Unajua raha ya kitu lazima kwanza kiwe kizuri.
Mashallah.
Mtu hawezi kuchoka. Lakini ukiangalia wimbo hauna content yoyote, itafika mahali mtu anachoka. Sasa hiki nini? Hiki nini hiki?
Sawa, Mariam, shukrani sana. Na vipi sasa neno lako kwa watangazaji wapya kwanza, chipukizi kwanza, kabla tujaendelea tumalize hapo kwanza kwenye taarabu na tasnia hiyo.
Mimi neno langu kubwa kwamba usikatishwe tamaa na mtu. Kwamba kuna watu wameshazoea kuwakatisha wenzao tamaa katika haya mambo. Fata akili yako, fata halmashauri yako. Unasema
ya kichwa au akili za kwako unachanganya
na akili za kuambiwa, fuata na za kwako. Na baada ya hapo ni kuwa msikivu, Na kuweza kufanya kazi.
Wanakufuata, dada anataka kuwa kama wewe.
Ya, mimi kuna binti yuko Singida, sijajua redio gani, alini text wakati natoka zangu Mbeya, direct message. Akaniambia, Mariam, wewe ndiye ulinifanya mimi nikaingia katika utangazaji. Na hata sauti yangu mimi nakuiga wewe, sitaweza kuibadili kamwe. Lakini pia nakumbuka mzee Simbeye ananiambia, Mariam Adam Simbeye ni rafiki yangu sana.
Yule mzee wa This Week's Perspective.
We, yani yule Ni mzee wa Kiingereza.
Yule mzee wa Kiingereza. Kumbe mzee naye anapenda taarab.
Anapenda taarab yule.
Yule wa This Week Perspective.
Kabisa, mwenyewe anamuita babu yule.
Mzee Simbeye, habari yako ninayo.
Mzee Simbeye. Ananiambia, bibi, mimi bwana sauti yako naanza kuisikia kwa mbali, lakini nikigeuka nasema sio Mariam yule. Nani? Umeona? Ananiambia sauti yako bibi, wengi wanakuiga. Lakini mimi hii ni sauti yangu.
Yule dada ambaye alisema anakuiga sauti, ulimshauri asikuige sauti?
Nilimwambia toka kivyako. Akaniambia siwezi kubadilika Mariam. Siwezi, ameathirika, amekuwa ni addicted mkubwa wa sauti yangu, akasema siwezi.
Ameathirika yani.
Yuko Singida. Lakini na wengi pia kuna binti anaitwa yuko Iringa. Yaani nina watu wengi kiufupi.
Umeona sasa na mambo yalivyobadilika na taswira ya muziki wa taarab kwa baadhi ya watu. Zamani ilikuwa si shida mtangazaji wa kiume kutangaza taarab kabisa, na watu wanafurahi Na mtangazaji bado ana act yeye kweli ni mwanaume.
Ni kweli. Kabisa.
Sasa hivi tunaona kuna mabadiliko. Wapo watoto wa kiume wanatangaza taarab, lakini hawachezi katika misingi ya huyu, ukimwona huyu ni mwanaume anatangaza taarab. Hakuna shida, wapo wametangaza manguli wa Kongo. Au vipi bwana?
Kabisa.
Hata Marine Hassan alisema aliwahi kutangaza taarab enzi hizo Zanzibar kwa visiwani. Sasa hivi ni tofauti. Kijana wa kiume anatangaza taarab lakini anafanya mapozi yale kama mtoto wa kike zile.
Anajisahau.
Hiyo unazungumziaje?
Ile ni kujisahau kwa sababu kitu anachokifanya ni cha kike. Nimeona, labda nitoke kwenye nje ya mada, nimeona hata makonda wa daladala wakiwa wa kike, kwa sababu sijui wanakaa muda mrefu na wa kiume.
Makonda nao wanaifanya wa kiume.
Anaenda kama mwanaume kabisa.
Yaani anajifanya msela zile.
Yani kabisa ndo zani ni mpaka mwendo.
Wewe alete chenchi hiyo.
Yani unasema kabisa kwamba mimi ilibidi siku moja niulize. Nimemuuliza konda mmoja ambaye anatoka Uganda anakuja Tanzania. Yeye ni konda, siwezi kutaja hilo basi. Nikamwambia kwa nini uko hivi? Akaniambia Mariam, nafikiri kwa sababu nakaa muda mrefu na wanaume. Yaani ni mwendo kabisa, lakini ni mwanamke. Kwa hiyo hata hao kwamba anaona muda mrefu labda anakaa na watu wa kike, kwa maana hiyo lazima ile mienendo kidogo ibadilike.
Wanakaa sana na wadada. Lakini ni mbaya sasa, sababu kuna wengine wanafanya kabisa mambo ya kike.
Hapo sasa siwezi nikasema chochote kwa kweli.
Balaa kweli kweli. Uliwahi kuolewa ukachika?
Hapana.
Tena?
Tena umenikumbusha kitu. Unajua zamani nakumbuka kuna alinipigia simu Rehema Nangu. Nilikuwa natoka kumchukua mtoto wangu wa mwisho ambaye sasa hivi Nangu.
Nangu, Nago, Nagu. Okay.
Rehema Nangu.
Huyu wa Busati.
Wa Busati. Akaniambia Mariam, niko zangu Mbagala. Ananiambia Mariam leo anaolewa. Mimi ndio nilikuwa natoka kumchukua mtoto wangu shule. Nikamwambia nani? Akasema hao wamechanganya. Mimi sijawahi kuolewa na kuachika. Mimi ndoa yangu na mwaka huu natimiza miaka 29 Mungu akipenda.
Nilikuwa nataka kuuliza una miaka mingapi kwenye ndoa yako?
Yaani 9 Disemba ya mwaka huu natimiza miaka 29.
Wewe uliolewa 9 Disemba.
Nimeolewa 9 Disemba. Yaani
Ulipanga hiyo maalum kwamba kwa sababu kuna matukio mengine ama uliweka tu ni tarehe lakini kwa sababu ya tukio kubwa lile la kitaifa kwa?
Hapana. Yaani ilitokea nimeolewa 9 Disemba saa 11. Na ndoa yangu ilikuwa ni ya kawaida tu.
Kwa hiyo ilitokea ile Mariam umekubali kuolewa
Na Bwana Ridhaa Mohamed Migomba.
Ukasemaje?
Nikamwambia nimekubali.
Mara tatu.
Lakini ndoa yangu huwezi kuamini, ndoa
Na sauti ndio ukaitoa ile sauti yako ya kijambazi.
Afu ni kwa unajua mimi nishaikuwa miss
Nimekubali. Wewe uliwahi kuwa miss? Ah, usinitanie wewe.
Nakwambia mtafute Asia Darus akwambie.
Acha mambo yako wewe. Asia Darus.
Asia Darus mtafute.
Mkongo kwenye taarab.
Asia Darus yule. Wakati huo Dubai Bazari Mwanza. Ilifanyika Mwanza hoteli pale. Mimi nilikuwa Miss Mwanza. Wakati huo sasa hivi wanabeba maua artificial, wakati huo ni maua yale mabichi mabichi.
Maua ya saa 4.
Asia Darus akwambia nyie mnamwambia Mariam mzuri sasa hivi? Mariam alikuwa mzuri enzi hizo.
Mimi shingo yangu ndefu ya twiga.
Sasa kwa nini imepungua?
Si nimenenepa?
Au umebeba sana ndoo za maji?
Nimenenepa. Unajua ukinenepa watoto watatu hao, hebu niambie.
Una watoto watatu?
Na watoto watatu. Lakini huwa nasema na watoto wanne kwa sababu mmoja anamlea wa mume wangu.
Okay.
Ehe. Bwana mimi nilikuwa miss kabisa, Miss Mwanza.
Na ulishinda taji?
Sikushinda.
Lakini ulipenda zile kule photogenic zile first runner zile third runner.
Alafu hii style yangu unajua toka niko zamani niko na style, lakini akatoa punk ile ilikuwa lile la nyuma.
Unyoaji ile.
Ehe.
Sasa na mvi zilikuwepo ama sasa hivi kwa sababu ya uzee?
Mimi mvi ninazo toka zamani.
Okay.
Mimi ninazo mvi toka zamani. Ehe. Lakini turejee pale pale ambapo swali lako loniuliza kwamba mimi nimeolewa, sijawahi kuachika. Ndoa yangu mwaka huu inatimiza miaka 29 kwenye ndoa.
Hongera sana.
Na miaka 29 hii pia imenipa mafunzo makubwa sana ya kuelimisha watu. Ehe, na ndio maana na programu yangu pale DSTV Maisha Magic Bongo channel 160 ndani ya DSTV.
Na inasemekana watu, wewe ni moja kati ya wakina mama ambao wanafanya shughuli nyingi sana. Upo busy sana.
Ni kweli.
Muda wako unapangaje na shughuli gani hizo nyingine?
Mimi ni MC na mimi pia ni mjasiriamali.
MC wa harusi zile.
MC wa harusi, lakini sana sana ukinipa kitchen party yako utafurahi.
Mambo kufunda.
Kwanza napenda kumweleza binti. Mimi sipendi mtoto wa kike akiolewa kwa mumewe ambaye ametoka kwenye mikono yangu akaachike. Na sina bahati mbaya hiyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Yani kiukweli namwambiaga kila siku Mungu asante. Mwali wangu wa kwanza kabisa ambaye nilipewa dhima hiyo anaitwa Nuru Isa, yule ambaye alikuwa anatangaza Channel 10. Ehe, kama unamkumbuka.
So kama hata Mlimani TV alikuwa.
Nuru Isa.
Mwana mama mmoja hivi.
Ehe, ana mwanya.
Mweupe.
Mrefu. Yule ndio Yule ndio biharusi.
amejaliwa hivi.
Yule ndio biharusi wangu wa kwanza. Napewa na mimi namuita shangazi mama yake. Ndio akanikabidhi. Yaani yule ndio amenifungulia mimi milango mpaka leo hii. Sijawahi nikapewa biharusi wangu nikaambiwa Mariam biharusi kaachika.
Kwa hiyo kama vipi mimi mchumba wangu nimlete kwako?
Kabisa. Sijawahi kuambiwa biharusi kaachika. Namshukuru sana Jalali. Na mara nyingi sana napata kuwaasa. Akiniambia Mariam labda mume wangu hali, nikamwambia hiyo ndio inayotakiwa katika ndoa. Usimkute mwanaume ana swimming pool, usimkute mwanaume ana kitanda 6 kwa 6, usimkute mwanaume ukaingia kwenye kitchen ukakuta friji imejaa. Anza naye. Ndio raha ya ndoa. Hata binti yangu kila siku namwambia, naomba Mungu ajalie upate mume ambaye maisha yake ya kawaida wewe ndio ukayajenga.
Nipo. Mbona mimi sina ukuta, sina gari, sina nini, nipo bana, tuanze upya.
Umeona Halid?
Mungu anipe nini mimi? Anipe gunia la chawa?
Hapana. Hapana. Hapana bwana, sisi tutaitana wafanyakazi wa pamoja.
Unalivalia. Okay. Haya tuendelee.
Kwa maana hiyo kwamba ni mambo mengi na waasa mabinti na kwa sababu na mimi nimeolewa na maisha nayajua na dunia naijua na changamoto za kimaisha nazijua. Kwa maana hiyo kweli namwambia kitu kibaya kwa mume ni kupigwa. Kipigo tu ndio hawezi
kupiga. Kwa nini mume umpige mke? Kwa nini?
Yaani katika yote kitu kibaya kikubwa mume kumpiga mke, ndio hapo nitakwambia mwenzangu mimi nimeshindwa kukwambia stahili.
Wewe kimbia. Sawa. Na ukiacha bali MC tunajua mtangazaji hapa na nini nyingine?
Mimi nina duka la nguo za watoto.
Okay.
Niko Tabata pale Magengeni na nauza nguo za ndani za kiume pamoja na za kike. Yaani mimi nauza vitu vyote vya watoto na vile vitu kwa mfano leso, soksi, nguo ya ndani ya kiume, vesti, nguo za ndani za kike, za kubebea mewata, yani vitu vyote liko pale Tabata Magengeni opposite na CRDB Bank.
Okay. Ushambenga, sijui ushambenga.
Kuna mizani ya Ushambenga. Mizani ya Ushambenga ni kipindi ambacho mimi ndio maana kila siku nawaasa vijana kwamba unapopewa kipaza sauti kitumie yakinifu. Mimi mizani ya Ushambenga ilinisikia hapa. DSTV walinisikia hapa. Waliponisikia hapa wakapenda sauti yangu na pia wakanipata kuniangalia TBC. Wakaniomba, Mariam tunakuomba, niko nao toka Maisha Magic Bongo inaanzishwa.
Ehe, yani wao ukifika miaka 10 na mimi miaka 10. Kwa maana hiyo sasa hivi ni miaka 5 na sasa hivi tumezindua juzi. Ndio hicho nilichokuambia kwamba nilifika nimechelewa. Roho yangu iliniuma sana.
Kuma.
Kiukweli sikuwa na raha mpaka nilipoenda kuwaomba radhi mabosi wangu akaniambia Mariam tumekuelewa. Ehe.
Na kwa nini ulichelewa? Ama ulileta umwamba fulani?
Si unajua si wanawake, nimeingia saluni jicho moja linachukua nusu saa nzima.
Mashaallah, mashaallah.
Unaona? Sijui mpaka nipakwe lipstick, sijui mpaka nifanyeje.
Balaa gani hili?
Basi tu.
Hebu vuta hilo jicho tulione.
Umeona?
Jicho fulani la kiwiziwizi hivi.
Kiukweli DSTV Mizani ya Ushambenga, kwa hiyo niko nao sasa hivi takriban miaka 5 na nafanya nao kazi vizuri kwa ushirikiano mkubwa.
Twende kazi. Sawa sawa.
Kipindi kilikuwa kinaitwa Mchikicho wa Pwani, baada ya kuondoka Mchikicho wa Pwani kikaitwa Mizani ya Ushambenga, na kipindi hiki kinaonyeshwa kila Jumatano saa 1 jioni. Na ndo juzi ilikuwa imezinduliwa pamoja na Kapuni ambayo kila Jumamosi na Jumapili, na Huba ambayo Jumatatu mpaka Ijumaa, pamoja na Harusi Yetu.
Sawa, sawa.
Umeona?
Pia tuzungumze swala la club la leo. Wewe ni moja kati ya majaji.
Ni kweli.
Inatokea hivyo mara kwa mara. Tuzungumzie vipaji ambavyo vinatolewa kwenye mashindano, ambavyo vinatafutwa kwenye mashindano. Kunakuwa na changamoto, havifanyi vizuri sana. Mnakosea wapi majaji?
Hapana, hatujawahi kukosea hata mara moja.
Mbona hata club la leo watu wasikii mtaani? Washindi wenu?
Washindi wetu wanapewa nafasi. Unajua ni ngumu kuutangazia umma kwamba umma wote jamani, leo tutakuwa na Rijo. Ama leo tutakuwa sijui na nani, ama leo sijui tutakuwa na nani. Lakini pia vijana wenyewe wanapaswa, unajua, na nukuu siku moja Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa alisema kwamba usisubiri na wewe mtu akusukume, na wewe jisukume. Sasa leo uanze kumtafuta mtu, yeye mwenyewe anashindwa kujiongeza.
Au ni kutokana na maisha yalivyo, mtu akishachukua mkwanja anaona bora afanye biashara, afanye vitu vingine, asiingie kwenye mziki, asielewe anafanya yake.
Hapana, anakosea. Yaani mziki kiwe ni kipaji chake, aendelee kukiendeleza, lakini na kazi nyingine aendelee kuifanya. Kwa mfano kama mimi hapa nimekwambia nafanya kazi ya UMC, vizuri sana, ukinipa kazi yako ya kitchen party naifanya. Lakini pia ni mjasiriamali, nasafiri mwenyewe kwenda kuchukua nguo, lakini pia ni mfanyakazi wa TBC. Sijui hapo umenielewa? Sasa hebu niambie, mimi mwenyewe ndio natakiwa nigawe majukumu yangu. Hakuna kitu kizuri kama muda.
Kabla leo ni kipindi kikali sana. Show moja matata sana. TBC imefanya kitu kikubwa sana kuvumbua vipaji.
Kabisa. Sana tena nikipita mtaani naulizwa.
watu wanamisi sana, wanauliza, ndio mimi nitakuuliza mwaka huu vipi, ipo ama ni nini?
Ipo. Ipo. Na napata simu nyingi sana. Kama kuna kijana mmoja amenitafuta toka mwaka jana mwezi wa 10, yuko Sumbawanga. Ananiambia, Aunty Mariam, mimi nataka nije kwenye kile kipindi. Nakwambia subiri kitakapoanza, utafika tu.
Okay.
Na kuna mtu mwingine anaitwa William Kasonso ananiambia mimi safari hii sikubali Mariam. Yaani lazima niingie. Kwa hiyo ni kipindi pendwa. Sio kwamba hakuna. Tulipisha mambo ya Afcon. Tulipisha mambo ya Ramadhani kwa sababu unajua kila tunapofanya tunakutana na Ramadhani. Kwa hiyo tunakuwa tunawachosha vijana, tukasema tunawaita pale, tunakaa nao kuanzia saa 12 asubuhi na wakuta mpaka saa 3 usiku. Kwa hiyo wanakuwa wanachoka, tukasema kwamba tupishe hizi event alafu tukianza tumeanza.
Kwa hiyo mwaka huu itakuwa ni bam bam.
Yaani kwanza naomba niseme kabisa, unajua mimi nataka kuzungumza kwamba si kwamba changamoto hakuna za Klabu la Leo Show. Kadiri unavyofanya changamoto ndipo unapoingiza elimu ya kuendelea, kwa sababu nakumbuka mwanzo tulikuwa hatuende mikoani, lakini sasa hivi tukagusa mikoa, tumekwenda Mbeya, tumekwenda Mwanza. Kwa hiyo Mwanza ametoka Kigoma amekuja, tumekwenda Mbeya, wa Mbeya katoka Sumbawanga amefika pale. Tumekwenda kanda ya Ziwa na kanda ya kati hapa Dodoma.
Dodoma.
Pia tumefanikiwa na nashukuru mwitiko ulikuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi tena tutaongeza mikoa tena na tena na tena na tena.
Sawa sawa.
Kikubwa asubiri tu.
Sawa sawa. Kati ya mume na mtoto nani upendo upo kwake sana?
Mume ana nafasi yake na mtoto ana nafasi yake.
Upi umezidi sana?
Hapana.
Mizani ya Kibaha imekaa wapi sana sana?
Hapana, mume ana nafasi yake.
Ni wapi imezidi?
Mume ana nafasi yake na mtoto ama watoto wana nafasi yao.
Kwa hiyo umeatenga?
Mimi ninatenga kabisa. Baba ana nafasi yake na watoto wana nafasi yao.
Mapenzi haya na maneno kwa mtoto huyu ni sawa Kwako kwake? Nakupenda sana mama, sina cha kukupa zaidi ya kusema nakupenda sana mama, hakuna kama mama. Mungu azidi kukubariki maisha marefu mama. Alafu katika love so ikapigwa na match, alafu ukapostiwa na mwanao anaitwa Naima Migomba. Hebu muonyeshe kwanza picha vizuri. Mbona umetoa bana Chris bana? Picha ionekane bana Chris. Mbona unapishana na matukio mshikaji wangu? Bi Mariam hapa mashallah na panki. Ah, Mungu akupe nini wewe?
Mungu anipe donda.
Ufukuze nzi.
Ufukuze nzi.
Upendo wake sasa kwa yeye amekupa hivyo, wewe unarudisha kiasi gani kwake?
Mimi nampenda sana, ni binti yangu wa kwanza huyo. Nampenda sana sana. Yaani kiukweli watoto wangu ndo faraja yangu kubwa sana. Kwa sababu mimi tulizaliwa kwetu watatu. Kakaangu kafariki.
Pole sana.
Dadangu kafariki.
Pole sana.
Mamangu kafariki. Babangu kafariki. Kwa maana hiyo watoto wangu ndo faraja yangu kubwa sana.
Pole sana Mariam.
Si kwamba sina mama wadogo, sina wajomba ninao, lakini unajua upendo wa sasa hivi tuliojijengea ni upendo wa mama na ni upendo wa baba. Kama nilivyokuambia, dada yangu alikuwa wa kwanza na amefariki hivyo wa kwanza, kakaangu alikuwa amefariki pia. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa mwisho kwa mama. Lakini nashukuru mama zangu wadogo na imani saizi wananisikia Mwanza, mimi kwetu ni Mwanza.
Okay.
Wajomba zangu kiukweli wananijali, wananipenda. Hata unakumbuka mimi birthday yangu tarehe 24 mwezi wa 4 huwa si posti kabisa. Ni kitu ambacho kinaniuma kiposti kwa sababu nakumbuka.
Ni siku ambayo amefariki nani? Amefariki nani tarehe 24?
Tarehe 24 ni birthday yangu ni tarehe 24.
Birthday yako ilikuwa imeenda na tukio gani?
Mara nyingi mama yangu alikuwa ananipigia simu. Sasa mimi mama yangu amenidekeza sana. Sana. Ananipigia simu, ananiambia Mariam, leo ni siku yako ya kuzaliwa. Kwa hiyo sasa lile neno silisikii tena. Kwa hiyo linaniathiri. Kwa hiyo watoto wangu
Ndio hisia sasa zibidi zihamishe upendo kwa mama kule.
Binti yangu huyo wa kwanza wa kike ndio nafanya, ndio amechukua jina la mamangu. Na hata sasa hivi nimekuja na mtoto wangu wa kiume wa pili, ni mwenye ananiita pacha. Na ndo mara nyingi kama naanza kwenda sehemu kwa haraka na ni drive yeye, ndo nilikuwa namuuliza hivi umeanza udereva mwaka gani? Akaniambia mama, wakati nimetimiza miaka 15 ndo niliingia driving school kidogo kidogo mpaka sasa na miaka 9. Kwa hiyo yani ni watu wangu wa karibu, nikiumia nikilia na wao wanalia.
Pole sana kwa hisia ambazo umeziweka hapo mpaka machozi na mimi nikatamani nikahisi kulia. Si kulia hakuna kutamani, unahisi hisia zinatoka kama zilivyotoka kwa Mariam. Basi tukurudishie furaha. Mumeo umemuona alivyo handsome
sana.
Baba la baba, hivi huyu akwenda kurudi, akwenda kurudi, ulivyomuona tu bana, mimi nataka mzigo nini, twende kazi. Ama ulisumbua sana?
Alinitafuta mwaka mmoja. Haki ya Mungu. Mwaka mzima.
Makusudi tu.
Mwaka mzima, huwezi kuamini. Hata sasa hivi hapo mpigie simu muulize, sio kwamba tunatunga. Mwaka mzima kanitafuta, akakata tamaa kabisa. Yeye ni alikuwa anasoma Mwanza.
Basi bwana, kuna wimbo fulani tumeanza nao hapa wa Mario unaitwa Inatosha.
Bugando.
Na mshikaji tumeanza naye. Mtu analalamika bana, watu wanatesana, lakini ile Inatosha video ni kwamba watu wapenzi, ila sasa ndo kuna ile mtu kucheat zile nini nini. Lakini ukisikiliza unaona kama wewe unatokea sana alafu mtu akuelewi. Mtu anapokata tamaa, uone saa nyingine unaweza kupoteza bahati. Ungezidisha mwaka mmoja na nusu ingekula kwako.
Yaani huwezi kuamini. Sasa siku yani mwaka mmoja kanitafuta. Sasa siku hiyo niko mi kwetu Mwanza Bugando pale. Nimekaa kuna tenki hivi. Na mimi unajua ni matatizo sana ya tumbo, kuna wakati yananijia. Nimekaa hivi, nimetoka zangu hospitali moja iko Makoroboi inaitwa Swaminarayan. Nimefika pale sasa nimekaa nimechoka. Akaja mbele akanisimamia. Mambo, nikamwambia poa. Sasa hizi nzuri. Akaniambia mimi nakutafuta sana, lakini naona akatoa hamna simu. Mimi nakutafuta sana.
Na alikuwa anakuona tukitai.
Lakini naona kama una habari na mimi. Kuna mtoto wa mamangu mkubwa ana duka lao.
Mapozi pepe pepe.
Sasa anasema sana.
Mapozi kwa mchezo alikuja kama hivi. Inakuaje inakuaje bwana? Oh, vipi?
Basi wakati huo unajua
Mbona unasumbua watoto? Nakutafuta nini wewe?
akaniambia mi sina nia mbaya na wewe, mi na nia nzuri, nataka nikuoe, uwe mke wangu. Nimetokea kukupenda.
Lakini mwaka mzima umenisumbua. Kwa nini hutaki? Nikamwambia basi tutaonana baadaye. Ehe. Baadaye ile hatukuona, sikwenda tena tukuonana.
Oh, sumbufu sana wewe.
Ehe. Basi sasa akapita kesho yake dukani akamkuta mtoto wa yangu sasa, mtoto wangu mkubwa. Akamwambia namuuliza Mariam yupo? Akamwambia Mariam yupo, ngoja nikuitie. Katumwa mtoto, mambo ya simu hamna siku hizi. Siku hizi mtu anagonga juu ya bati. Ehe. Mimi nikaenda nikafika mpaka pale.
Za Dulai.
Ehe, nikasubiria. Hebu kwanza nikaenda kumtafuta dadangu mmoja, naye ni marehemu, anaitwa Aziza. Ehe, maana huyo dadangu aliolewa na maana nikitaja majina watu wa Tabora wengi ni maarufu. Nasib Ziota ambaye alikuwa ni mke wake anaitwa Aziza. Nikamsimulia Aziza, akaniambia Mariam, huyo ni mtu mwema sana. Mwaka mzima hajakata tamaa, basi ndio ikabidi nimkubalie.
Hapo saizi kulikuwa kuna boya mmoja tu hapo. Alikuwa anafanya yake. Alafu sasa historia wewe unazingua.
Hamna kitu. Basi ikabidi nifanye nini sasa? Ikabidi sasa ni afiki kuwa naye. Na kweli ndo Mungu akajalia, ndo akaja kuwa mume wangu.
Mungu akajalia. Na hongereni sana. Hongereni sana. Picha ilipostiwa. Umependeza hapa kama bado kijana kijana.
Hapo ni kwa msichana kabisa.
Kwa msichana.
Hapo hata nani, hapo nina watoto wawili. Mtoto wangu wa mwisho nilikuwa bado
Hujabahatika bado.
Sijabahatika bado.
Sasa mbona wataalamu wanaokufahamu wanasema zamani wewe ulikuwa mweusi kama Dijaro Arungu. Ila sasa hivi umejichubua.
Aka.
Ndio wataalamu wanasema wale zamani weupe kawapata wapi?
Hamna. Ngoja nikwambie kitu.
Na wakati ulikuwa kama Dijaro.
Hamna. Mimi ni mweupe. Yaani toka enzi na enzi.
Tangu enzi za umisi.
Mimi ni mweupe. Baba yangu mimi, marehemu babangu ni mweupe. Hata hizi nywele za kama za Kiarabu Arabu ni mamangu. Alikuwa na nywele hizo ambao wana asili kama Kisomali Kisomali, lakini mimi kabisa
Tukajua basi labda mtoto wa Lowassa hivi.
Mimi sio.
Hivi utachukua shilingi ngapi kwa ajili ya kupokea mahari kwa mtoto wako huyu? Anaitwa Radhia ama nani?
Anaitwa Radhia.
Radhia.
Huyo ndo atakuja kuwa mrithi katika utangazaji wangu, maana anapenda. Na anapenda kuwa modo.
Naona picha zake Instagram.
Na anapenda kuwa modo. Na nilimwambia afanye kazi ya air hostess lakini kakataa. Kasema mimi mama anapenda kuwa modo.
Sawa sawa. Angalau shilingi ngapi hivi utakubali?
Hapo. Bwana. Mimi maridhiano baina ya yeye na huyo ndo anamaliza mwaka huu form 4, Mungu akimjalia. Ndo anamaliza mwaka huu. Mungu akitujalia kuwa haina salama.
Sawa sawa, na jinsi vile ambavyo kama wewe ukiwa kungwi wake, naamini hapo nitakuwepo tu, nitakuwepo.
Sasa Sasa nikwambie, Halid, mimi sasa siwezi kuwa kungwi wa mwanangu. Mwanangu inabidi
Haitakiwi. Sasa unamchomekea kungu, unamwambia bana, mwambie mambo fulani.
Hapana. Yaani mimi huyu mimi watoto wangu kila mtu ana, yani watoto wangu wawili hawa. Yule wa kike alipovunja ungo wa kwanza, Naima ana bibi yake ambaye walimfundisha maadili.
Naima. Okay.
Ehe. Na huyu Radhia yani wifi yangu mimi ambaye ni shangazi yake yeye. Ehe, kama unamkumbuka, kama unamsikia Abdul Mtulia. Alikuwa mtangazaji wa BBC ambaye ni mama yake mzazi sasa. Ndio somo yake na Radhia. Lakini mama kwa vile umri umekwenda akamkabidhi binti yake kwamba huyu ndio atakuwa binti yako. Kwa tunamsubiri amalize form 4 tumpeleke sasa.
Watatu? Mwingine?
Watatu.
Hao wawili, Naima na Radhia.
Huyu ni wa kiume, ndio niko naye pale Ismaili.
Wa kiume ndio huyo, Ismaili. Okay. Sawa sawa. Umeona ile clip inasema hivi ya mchezaji wa Yanga Faisal Toto. Anaimba zile.
Mimi Mimi kwanza alinifurahisha.
Unatoa comment gani pale?
Kafanya kitu ndani ya hisia yake. Tunasema
madhara ya kupenda taarabu umeyaona?
Wala wanasema Mtoto wa Zanzibar.
mtoto wa Zanzibar yule.
Wanasema raha jipe mwenyewe, usisubiri kupewa. Mimi pia nasema kama maneno mkuki, rusha unishambulie.
Hebu tuimbie kidogo kama maneno mkuki. Twende kazi wewe.
Huwezi kuamini mimi sauti ya kuimba sina.
Maria, mimi
Lakini nikizungumza mimi sauti ya kuimba mwenzio sina.
Wewe ungeimba hiyo, mimi ningeimba hii. Sikiliza hii.
Wimbo unaitwa Kijeba.
Ungekataa ungeimba, mimi ningeimba. Hiyo ya Mzee Sabatona. Nakumbuka ile kimaso maso mwanangu simuone.
Mwanangu
So mwanangu simuone.
Sasa Mariam kweli unashindwa hata kuimba ile kijeba kweli?
Yaani huwezi kuamini. Mimi ukiniambia niyazungumze mashairi, unajua Mungu hawezi kukupa vyote. Mimi Mungu kanijalia sauti ya kuzungumza. Tena Mungu huyu akanijalia na sauti ya kuimba. Wallahi haiwezekani. Lakini Fei Toto nilipenda, anasema kama maneno wimbo unaitwa Kijeba. Mwimbaji ni marehemu Leila Hatibu.
Leila Hatibu ambaye alikuwa Toti.
Toti.
Ambaye vile vile baadaye akaenda kwenye dansi kule TOT Plus.
Yaani alikuwa anacheza kote kote. Wakati alikuwa na marehemu nani yule? Banza Stone.
Banza Stone, wakina Toto Tundu, Wakina Waziri Sonyo.
Toto Tundu. Ukitaja Toto Tundu mwingine anakuwa haelewi, lakini Toto Tundu ambaye alianzia bendi, alianzia Orchestra Safari Sound yule. Toto Tundu enzi hizo alianzia Orchestra Safari Sound.
Wakina Abdul Misambano.
Mwina Panduka yule anaitwa.
Mwina Panduka, Toto Tundu.
Toto Tundu jina lake halisi Mwina Panduka.
Mwina Panduka, of course,
Kwa hiyo wakati huu mimi nakumbuka Toti ndio ilokuja kuibua modern dance. Lakini kabla ilikuwa ni bendi za kawaida.
Sio Twanga Pepeta nayo.
Ndio nazungumzia Twanga Pepeta na Toti.
TOT. Plus, yeah, of course.
Lakini kabla Mwina Panduka katokea Safari Sound. Mwina Panduka, Toto Tundu. Na wakati huo tunazungumzia DDC Mlimani Park. Tukija DDC Mlimani Park tutakuja kuzungumzia Nuta, Juwata, Oto. Baada ya hapo sasa tunazungumzia Police Jazz Band. Wakati huo kina TX marehemu TX Moshi William, Wakati huo amesimamiwa na mzee Mapili.
Mox William.
Na Kifuko cha Zambarau ambaye ameimba nani Niko Zengekala. Na wakati ndio ikaanzishwa Tancut Almasi. Enda wale mapacha, Kianga Songa na Kasongo Kianga.
Umenikumbusha ile ngoma moja inaitwa, yani ukinitajia Tancut Almasi yani, Nakumbuka ile Safari Masafa.
Na Zahiri Alizoro.
Nitakuletea zawadi, zawadi nzuri kutoka
Safari zawadi, au Salima umekuwa si nini wifi yangu, sijui kitu gani, umeona?
Mashallah, mashallah, mashallah.
Wakati huo nikisema Tancut Almasi kutoka Iringa, Zahiri Alizolo, Kianga Songa na Kasoro Kianga wale mapacha. Ndio tukarudi sasa ikapatikana MK Group ngoma za magorofani. Asia Darwesh ndo akanapiga kinanda.
Bana ni balaa. Twende kazi pale kwenye Leila, kwenye Kijeba.
Twende kwenye Kijeba sasa. Kijeba mimi nilipenda Fei Toto alivyosema kama maneno mkuki rusho nishambulie na kama maneno fataki yarembea lingie. Lakini mziki ukazima akafanya huhu rudia tena.
Pale kama sema mashabiki wa Taifa Stars pale mnatusema sana bila shaka.
Kama maneno mkuki rusho nishambulie na kama maneno fataki yarembea niingie, kusanya na mashabiki waje wakusaidie.
Mariam, tutaongea sana wewe umekula kanda wewe unaongea sana.
Imara si babaiki ndio
Pengine Nandy ndiye msanii wako bora wa kike kwa sasa.
Nandy ni msanii wangu bora wa kike. Nandy ni binti yangu kwa sababu tunafanya wote pamoja kupitia Maisha Magic Bongo channel 160, na hapo tulikutana katika sehemu ya kazi, akaniita, "Ha wow mami. Mama we mbona uzeeki?" Umeona?
Nandy anakutaka nini? Ataka uzeeke, mbona yeye azeeki?
Sasa ananiomba, ananiambia kila siku nakuona uko hivyo hivyo. Nikamwambia mimi nalala mapema.
Kwa hiyo kulala mapema basi Inasaidia.
Inasaidia. Kulala mapema na kuondoa nafsi usiikunje. Inasaidia ukajitengenezea furaha.
Sawa sawa. Wakirudiana na Billnass vipi? Mwanao wakirudiana na Billnass.
Hapo sasa unajua kila mtu na mtue. Siwezi nikaongea mengi.
Bwana huyu sasa ajibu ni ndugu wako kutoka kwa Kwa mume.
Mume wangu.
Si ndio?
Kwa mume wangu.
Amesemwa sana kukataa kwenda Mazembe na kusaini Simba. Nyinyi ni ndugu wa karibu. Mmeshindwa kumshauri bwana, vipi bwana uende zako Mazembe unabaki vipi Bongo bwana, vigodoro bwana hapa Bongo bwana watakuharibu bwana.
Unajua tatizo ni nini? Wakati inawezekana donge nono linakuja, mimi tayari nishasaini hilo donge ambalo tayari mimi nilikuwa nishaliona nono.
Kwa hiyo hapa inawezekana zamani alikuwa tayari ameshamaliza na Simba.
Sasa wakati lile donge nono
Mariam leo katupa siri moja matata sana.
Ngoja nikwambie. Mimi leo hii katokea mume kunioa nimeridhika naye. Sasa anakuja mume mwingine naambiwa bwana Mariamu huyu mume unaambiwa hivi ndo anayemiliki 1 2 3. Lakini tayari nishakubaliana huku na ndoa ishapita, unafanyaje?
Sasa mbona taarifa za Simba kusainiwa ni baada ya Mazembe kukataa? Ama ndio hiyo msuguano wa chini kwa chini?
Hapana, mtu hawezi kukataa kwenda sehemu nzuri na anajua kabisa anatoka hapa na kwenda nje ya nchi na anaenda kwenda kuongeza kipaji chake na anakwenda kuzungusha kipaji chake. Lakini mimi ninachosema kwamba haiwezekani kwa sababu huku tayari ushaamua kula na ushakula.
Kumbe jamaa alishafanya yake.
Hivi unafanyaje? Hivi hata kama yeye ni Khalid unafanyaje?
Nyinyi kwenu wote ni Simba nyinyi eh?
Maana naye peji zako naona unatupia sana mambo ya Simba Simba.
Labda mimi niweke wazi.
Goli la Chama lile lilipigwa ukasema nilikuwa naoga sijui nini nini, ukaposti pale Chama wakati wanacheza Simba wanacheza na nafikiri na klabu moja ya Zambia Lenkana, eh? Yeah.
Familia ya kina Migomba wote ni Simba. Wote ni Simba. Hata marehemu babake anaitwa Ajibu Ibrahim, anaitwa Ajibu, Ajibu Ali Migomba. Ehe, wote ni mimi ninachofahamu familia ya kina Migomba wote ni Simba. Ehe, na hawa kina Migomba wako wengi Ilala.
Okay.
Ehe, mfano mimi mume wangu, wao wazazi wao wamezaliwa takriban 8 na wanashangazi zao watatu, lakini katika hao ndo baba zake na Ibrahim.
Kwa hiyo si kumbe ni mule mule tu. Na Ujuicha alikuwa anaumia sana mwaka jana wakati anacheza Yanga.
Hapana. Hiyo ni kazi ya kwake. Huwezi
Ulimwambia mdogo leo usitufunge.
Hapana.
Yanga akafungwa moja.
Unajua
Ajibu alicheza ovyo makusudi ya
Hapana. Hapana wala ile imetokea tu, lakini kwamba Mimi ni mtoto wa shemeji yangu.
Kwa hiyo ni shemeji yako? Mtoto wa shemeji yako.
Mtoto wa shemeji yangu, na baba yake ndo ambaye ameniozesha mimi. Wakati nafunga ndoa na mume wangu, babake ndo alikuwa anasimama. Tena ungenikumbusha ningekuletea picha ya babake Ajibu, babake Ibrahim ungemwona Ajibu.
Jimmy Lubida wa Pwani, muulize Mariam tofauti na utangazaji kuna shughuli nyingine anajishughulisha, kazitaja nyingi sana. Sema nipe tano push ngoma ya Diamond the One. Okay. Swali langu kwa Madam Mariam ni kwamba kwa nini amepoa sana tangia apate tuzo ya Malkia wa Mipasho, na pia ana ndoto ya kusimamia wasanii au msanii, na kama anafanya hivyo naomba niwe na yeye. Sabato Music yupo Lindi, Paris. Una mpango wa kusimamia? Kwanza kwa nini umepoa?
Sijapoa. Umri unakwenda, la kwanza. La pili, nataka kubadilisha fani. Ehe, si kwamba nitatoka kwenye utangazaji, lakini nitakuwa njia hiyo hiyo. Kwa sababu program naifanya Maisha Magic Bongo ni kushauri watu, na naona kwamba nimefanikiwa. Kwa hiyo hivi sasa nimeingia darasani kwenda kusoma kwa ajili ya nitakaposimama. Unajua hakuna kitu kizuri kuwa na knowledge. Unachokizungumza una knowledge kwamba sasa hivi nazungumza kwa kipaji, lakini sasa nimeingia kusoma kwa ajili kwamba nataka niwasimamie kina mama ama wanawake ama jamii nzima.
Sawa. Edgar kutoka pande za chuo Rada, kaka Hali, nimuulize Mariam, hivi wazazi wake wote ni Wakuria?
Ya, mimi wazazi wangu wote ni Wakuria. Baba ni Mkuria, mama ni Mkuria.
Wewe ni Mkuria?
Mimi ni Mkuria.
Kwa hiyo unajisikia raha sana akija akikupiga ndio unajisikia mapenzi yanazidi.
Hapana, mimi mume wangu hajawahi kunipiga.
Sasa sio kama Wakuria maana hebu nipige bwana.
Hapana. Alafu sasa mimi ni Mkuria ni kweli. Yaani mimi mtu akiongea Kikuria ni tete. Kwa sababu Kikuria nakijua.
Hali watu wa huko bana. Kisha Mashauzi pia ni Mkuria.
Ni Mkuria.
Yaani Wakuria bwana sijui wameupata wapi upwani huu.
Mimi Mkuria ni tete, lakini mimi nimelelewa na Wangazija sana. Nimelelewa na Wangazija.
Ngazija pwani.
Wewe watu wa Komoro.
Komoro?
Komoro.
Ndio maana uliongea kipindi fulani. Haiwezekani mwanaume unakulaje ice cream, unakulaje ubuyu? Ni ngumu mwanaume, haitakiwi kula ubuyu, kula ice cream.
Mwanaume huwezi ice cream hujazuiliwa kula, lakini angalia unakula sehemu gani. Huwezi kula ice cream mwanaume kwenye daladala. Hauwezi kula ice cream mwanaume umesimama barabarani.
Misingi si imetoka shule saa 4 ile unachukua ice cream.
Hapana, tafuta hata kikombe. Tembea basi uwe hata na kikombe unatumbukiza ice cream. Hujazuiliwa kula.
Ubuyu.
Ubuyu. Mwanaume una wasa ubuyu utakwenda utakuwa na rangi humu.
Ile ni mbaya, utapata rangi hapo itakuwa ni shida.
Alafu we, yani unajua kuna vitu ambavyo ukivifanya hata mtu anakushangaa. Si kwamba umezuiliwa kula ubuyu, hujazuiliwa kula ubuyu, hujazuiliwa kula ice cream.
Umesikia? Mtazamaji umesikia?
Lakini unachotakiwa kufanya kutafuta sehemu ya kujistiri.
Kwa hiyo unaweza ukajifungia ndani na mume wako, mwambie mume wangu leo tule ubuyu.
Hata ukiwa kwenye gari, uko na gari yako mwenyewe, mwanaume agiza ice cream, uko na mpenzi wako kula, lakini uko na familia yako, mama baba, unaramba ice cream.
Bana, mimi nimenunua ndizi makusudi.
Umenunua nini?
Nataka tuonyeshe jinsi ya kula ndizi. Ndizi hiyo ni ndogo ndogo kama mibamia fulani hivi, kama hivi. Tuonyeshe namna ya kula ndizi mwanaume, inakuwaje mateso kuhangaika.
Unajua mtu
unamkuta ndizi uliongea pia hilo swala.
Unamkuta mwanaume anakata ndizi hivi kituoni hivi, anaikata hivi. Alafu anaenda tena hana wasi.
Kweli?
Ni mbaya hiyo, eh? Atakiwa ale vipi sasa? Atakiwa ale vipi mwanaume? Au asile ndizi?
Mwanaume hajazuiliwa kula ndizi.
Aleje? Hem, tuambie mtu ale vipi ndizi? Kumbe. Bro, ndizi. Mariam, mimi nimemaliza kipindi. Asante sana, nashukuru.
Nashukuru sana.
Eh, bwana DJ Water.
Gangana Info Channel. Subscribe now.